Gilly Bonny Online TV.
Ni bidhaa ya kibiolojia ambayo imetayarishwa ikiwa na lengo la kuusisimua mwili kwa mtumiaji au kwa atakayepokea hiyo chanjo, kuusisimua mwili uzalishe kinga dhidi ya ugonjwa uliolengwa na ile chanjo. Kwa mfano, kwa sasa hivi hii chanjo ambayo tunaitumia imetengenezwa kulenga kudhibiti ugonjwa wa uviko 19. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio chanjo.
Aha.
Tofauti na dawa ambayo unainywa ili iende mwilini ikaue vimelea vya ugonjwa.
Ehe.
Kama ni bakteria ifike wale bakteria walipo iwaue, kama kwenye damu au wapi iwaue, au kama ni virusi au fungus au nini, kwenda kuua vimelea.
Aha.
Chanjo ni tofauti. Chanjo inatayarisha mwili, inausisimua mwili uzalishe kinga inayolenga kudhibiti ule ugonjwa.
Aha, sawa sawa. Dr. Paul, labda nikija kwako, chanjo sawa tumepata dhana, lakini ugonjwa wa corona unashambulia mapafu. Wewe ndio daktari bingwa huko. Kwa nini ugonjwa huu umekimbilia kwenye mapafu, sikimbilia labda sehemu nyingine?
Ndio. Aha. Kwa hiyo ugonjwa wa uviko 19, hiki kirusi cha SARS-CoV-2 kimeshambulia zaidi mapafu kwa sababu mapafu ndio yamebeba tunasema ile milango ya huyu mdudu kupitia.
No.
Kuna kitu kinaitwa receptors. Angiotensin, kitaalamu zinaitwa angiotensin converting enzyme receptors, ambazo hizo kwa wingi ziko katika mfumo wa njia ya hewa.
Aha.
Kwa hiyo ina maana kuanzia kwenye koo lako na zipo kwa wingi zaidi kwenye tunaita vifuko vya hewa kwenye mapafu.
Kwenye mapafu.
Ndio maana target kubwa ya maingilio ya huu ugonjwa ni kwenye mfumo wa njia ya hewa.
Wa hewa. Aha. Ndio maana hata pia kuna dalili nyingine zinatokana katika mfumo koo.
Yes. Yes, mtu anakuwa na koo kavu, labda mafua yanamuanza, alafu baadaye yule jamaa akiweza kuadvance, yani kuzidi kuingia, ina maana ndipo ataenda sasa kwenye zile sehemu za vifuko vya hewa. Na ndio maana unaona akishakwenda kule ndio ule tatizo la kupumua au sisi tunaita changamoto ya kupumua ndipo inapoanza na kuongezeka kwa kasi.
Aha.
Yes.
Sawa sawa. Na kama nilivyosema katika utangulizi wangu, tumeanza zoezi la kutoa chanjo, Profesa na Dr. Pauline hapa. Zoezi linaanza na sasa hivi chanjo zipo katika mikoa mbalimbali ya Tanzania na hata hapa Dar es Salaam na kwingineko watu wanaanza kupata chanjo. Labda Profesa, swali kwangu ambalo nauliza maswali leo yale ambayo yapo mtaani, kwa hiyo hata namna kuuliza itabidi niulize jinsi ambavyo watu wengi tunakutana nao wanatuuliza, bwana wewe Anuari unafahamu huko huko, hebu kutana na profesa na daktari mauliza ya maswali. Kuna hili swali ambalo profesa anajiuliza, WHO, shirika la afya duniani, limepitisha takriban chanjo kama 20 hivi, pengine labda kutakuwa na takwimu unaweza kuniambia, lakini ni takriban 20 mara mwisho nimeangalia. Watu wanajiuliza kwa nini ugonjwa huu wa uviko 19 umekuwa na chanjo nyingi sana tunasikia. Kwa nini haya magonjwa mengine labda huko nyuma yalikuwa hayana aina nyingi sana za chanjo, Profesa?
Asante. Asante Anuari. Huu ugonjwa kama ambavyo tunaufahamu unaitwa janga, pandemic.
No.
Ni ugonjwa ambao umesambaa ulimwengu mzima. Mimi sina taarifa ya nchi yoyote ambayo ugonjwa haujafika. Sasa ugonjwa wa aina hii, kila nchi, kila kampuni ya kutengeneza dawa inaingia kwenye heka heka, juhudi za kutafuta suluhisho. Hiyo ni moja. Lakini pili, kwa sababu ya udharura wa huu ugonjwa, watu wanakufa, ugonjwa umesambaa, nchi, mataifa hasa yale yenye uwezo mkubwa kiuchumi yalielekeza nguvu, rasilimali fedha na nguvu kazi kubwa sana kwenye utafiti.
No.
Kwa hiyo makampuni mengi sasa hivi tunavyoongea hapa, kuna tunasema candidate vaccines, chanjo ambazo ziko kwenye majaribio Katika hatua mbalimbali 330 ulimwenguni.
Nyingi hizo. Ukiachilia mbali ambazo tayari zinafanya kazi.
Shirika la Afya limepitisha chanjo kama nilivyosema karibu 20 huko, lakini ambazo ziko sokoni na zinatumika na nchi nyingi ni ziko kama 7 au 8. Marekani zipo 4. Kuna Moderna, kuna Pfizer BioNTech, kuna Johnson and Johnson au Janssen ile huko kwetu hapa, kuna nyingine inaitwa Novavax. Lakini kuna nyingine ndogo ndogo hizo, lakini hizo unaweza kusema hizo 4 ziko tayari sokoni kwa Marekani. Uingereza wakatengeneza, wakaingia na ya kwao AstraZeneca, ikawa chanjo ya 5. Hizo nimepitishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni. Ikaja Mchina, China akaja na za kwake 2, Sinopharm na Sinovac, zikawa 7 ziko sokoni. Hizo zimepitishwa na Shirika la Afya Duniani na zipo sokoni. Mrusi akaja naye kwake Sputnik 5 na Sputnik Light, ikafikisha kwenye 9 huko. Mcuba naye akaja naye kwake inaitwa Abdala. Sasa hizi na nyingine nyingine huko, hizi tayari ziko sokoni. Na kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ungetegemea pengine kuwe na chanjo moja tu au mbili. Lakini kwa sababu ugonjwa umegusa ulimwengu wote, hakuna kiwanda kimoja au kampuni moja inaweza ikazalisha chanjo ya kuchanja ulimwengu mzima. Kwa hiyo ilikuwa lazima kuwe na juhudi kubwa, hata ya makampuni yanayozalisha yanazalisha kwenye vituo mbalimbali, nchi mbalimbali, viwanda mbalimbali, ili upatikane ule wingi unaotakiwa.
Sawa sawa. So, na labda nikisalia kwako sasa, kwa sababu nyinyi watafiti, alafu daktari atatuambia kiutabibu, hizi chanjo zinazidiana uwezo ama inakuwaje, na sisi kama Tanzania tunaliangalia vipi hilo swala?
Kwanza niseme hivi, kitaalam sisi tunasema chanjo ikisha faulu jaribio la kinga, clinical trial, ikifaulu jaribio la kinga, ikafaulu, kufaulu jaribio ina maana limewezesha miili ya watu kusisimka na kuzalisha kinga kiwango kinachotakiwa. Ikafaulu jaribio la usalama au vipimo vya usalama au tathmini ya usalama, hii chanjo ni salama kwa binadamu kwa kiwango hiki, kwa binadamu pengine wa makundi yote ya umri, kwa binadamu pengine wenye matatizo mbalimbali ya afya, ikakidhi hapo.
Safety.
Shirika la Afya Duniani likatumia zile kamati zake mbalimbali na lenyewe likajiridhisha, likasema hizi chanjo tunaziruhusu zikatumike. Sasa kwa sababu janga ni kubwa na unataka, ni kama moto unawaka kila mahali, unataka uzime. Shirika la Afya Ulimwenguni wanasema hata kama hatujawa na majibu yote ya hizi chanjo, na ni kweli hatujawa na majibu yote kwa sababu ya dharura yenyewe, hebu hizi ziingie kwa utaratibu wa dharura. Hiyo emergency use listing iingie kwa utaratibu wa dharura, inapata authorization, kibali. Jamani, nendeni, tumejiridhisha usalama, tumejiridhisha ufanisi, zitumike. Ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo zikapitishwa zitumike, na zikishapitishwa ina maana hizo chanjo zina ubora ambao unakubalika. Sasa ukisema chanjo fulani ni bora kuliko chanjo fulani kuliko chanjo fulani, kitaalam tunasema chukua chanjo iliyo karibu na wewe, inayopatikana na ambayo imethibitishwa itakusaidia. Kwa hiyo kitaalam nasema hakuna chanjo bora kuliko nyingine katika zile ambazo ziko kwenye ile list.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Zote zina ubora ambao unaleta matokeo yanayotarajiwa, ambayo ni yapi? Kupunguza maambukizi, kukata mnyororo wa maambukizi, kuzuia watu wasiugue wakafikia kwenye ugonjwa, kwenye hatua mbaya au kali za ugonjwa, watu Ende hospitali. Yaani hata kama utaugua, kwa sababu haikupi kinga 100% usiugue, lakini hutaenda, inakupa 100% ya kutoenda kwenye ugonjwa mbaya, lakini inazuia vifo. Na Uingereza kati ya mwezi wa 12 mwaka jana mpaka mwezi wa 3 mwaka huu wameweza kuzuia vifo zaidi ya 10,000 ambavyo hawa watu wangekufa ingekuwa hawakuchanjwa. Kwa hiyo ukiangalia grafu yao ya vifo imeshuka kabisa kwa sababu ya chanjo.
Aha.
Kwa sasa hizo kwa faida hizo za chanjo, huwezi ukasema hebu tuendelee na utafiti tusubiri mpaka miaka ishe tujiridhi, haiwezekani, kwa sababu faida zishaonekana wazi kabisa.
Haiwezekani. Sawa sawa. Profesa, tunashukuru sana. Dr. Paul, Profesa ameongea katika swala zima dhana ya utafiti na kile WHO kipo, lakini pia ile dhana ya ubora wa hizi chanjo.
Yes. Ndio.
Kitabibu sasa, tumeona watu wameshaanza kupata chanjo, na niseme tu kwa mtazamaji, ukisikia wale watu ambao wako mstari wa mbele, basi Dr.
Ndio.
Pauline Chale ndo kinara, kwa sababu yeye sasa ndo wewe ndo daktari bingwa, lakini pia ndo unaongoza kile kitengo cha magonjwa haya mapafu, lakini kwa hiyo ni ndo kinara wa mstari wa mbele. Sasa hebu tuambie hizi chanjo ambazo tumeshaanza kuzipokea na watu wameshaanza kuchanja zina ubora?
Yes. Yeah. Chanjo hizi ni bora. Ni bora na tunamshauri ya mwananchi, mtazamaji, hata yule aliye kijijini ajaribu kutumia hii nafasi kwenda kuchanja, kwa sababu uhalisia wa huu ugonjwa wa Uviko 19, kama hujawahi labda kumuona mgonjwa au hujawahi kukutana na labda familia ambayo imeathirika, unaweza ukauchukulia ni rahisi, lakini huu ugonjwa ni mgumu sana na ni gharama kuutibu. Nasema hivyo kwa sababu mimi ni daktari ambaye ninawaona na kuhudumia wale wagonjwa ambao wamekuja katika ile hali mahututi ya huu ugonjwa wa Uviko 19, kwa sababu nina muda wote ninakuwepo ICU kwenye wodi ya wagonjwa mahututi, na nina miaka mingi ya kufanya kazi kwenye wodi ya wagonjwa mahututi. Kwa hiyo ninaona ile tofauti ambayo nilianza nayo labda ile ya mwaka 2011, idadi ya wagonjwa ambao walikuwa na changamoto ya kupumua, na hii mwaka wa 2020 mpaka sasa hivi jinsi wagonjwa wanavyopata shida na ile gharama ambayo ipo kuwatunza na kuhudumia hawa wagonjwa, kwa sababu kumbuka, watahitaji oksijeni nyingi, wanahitaji mashine, wengine wameshindwa kupumua kabisa, inabidi uwasaidie kwa mashine, wanahitaji dawa, unakuta unaandika dawa za kujaribu kupunguza yale madhara ambayo yametokana na Uviko 19, dawa karibu hata 15 mgonjwa mmoja. Sasa jiulize, hiyo serikali inatumia gharama kiasi gani kununua hizi dawa, serikali inatumia gharama kiasi gani kununua oxygen na vile vile kuleta mashine kwa dharura kwa ajili ya kuweza kukava hawa watu wote ambao wameingia katika ile taharuki ya kuzidiwa na Uviko 19. Licha ya hivyo, bado kuna wale ambao wamesalimika, yani wamepona, labda hawajafa na Uviko 19. Sasa wanakuja wameruhusiwa kutoka wodini, kutoka ICU, tunawafuatilia katika kliniki za nje. Kwa sababu ukiangalia mwanzoni kliniki zetu za mapafu ambayo kwa Muhimbili huwa tunakuwa nayo, tulikuwa tunakuwa nayo kila Alhamis mara moja tu kwa wiki asubuhi. Lakini kwa sasa tumeongeza, tuna kliniki nyingi zaidi. Yani kila siku madaktari wa mapafu wapo kazini. Kwa hiyo wagonjwa wameongezeka, mtu anakuja, bwana, toka nimetoka ICU au nimetoka wodini bado nina changamoto, siwezi kufanya kazi zangu. Kwa hiyo ina maana inakuzuia kurudi ule ukawaida uliokuwa nao, inakuzuia wewe kuendelea na shughuli zako za uzalishaji mali. Kwa hiyo unakuwa maskini kwa huu ugonjwa.
Naam.
Kwa hiyo ni vema watu wakachangamkia hii fursa. Hizi chanjo ni bora, na toka watu wameanza kuchanja wiki iliyopita wala hatujapata mgonjwa yoyote aliyokuja labda amepata madhara makubwa ya kusema kwamba labda nimechoma chanjo Nimepata shida kubwa sana, hakuna. Mimi mwenyewe nimechoma chanjo na ni mzima, sina tatizo lolote toka siku nimechoma, nimeendelea kufanya kazi, sina shida yoyote. Yes.
Sawa sawa. Na Dr. Paulina, nikibaki kwako, umezungumzia kwamba toka mlipoanza kuwapokea wagonjwa na sasa hivi bila shaka kirusi cha Delta kinaonekana ni hatari zaidi, na nyinyi wataalamu mnatuambia hivyo.
Ndio. Ndio.
Sasa swala ambalo wengi pia wamekuwa wakijiuliza kwamba hizi chanjo zinaweza kukabiliana na hiki kirusi kinavyojibadilisha ama inakuwa vipi hapo?
Sawa, hizi chanjo zote zilizoruhusiwa kutumika zinao uwezo wa kupambana na kirusi wa corona kwa sababu zimetengenezwa na ile sehemu ya kirusi mama.
No.
Tunaita ile kama alivyosema kiini mama, kama vile profesa alivyosema wametumia ile spike protein ndio ambayo imechukuliwa kwa ajili ya utengenezaji wa hizi chanjo.
Ile kiini tuseme.
Kwa hiyo ile spike protein au wenyewe inaita protini mshale, ile ndio ambayo ndio inayoleta ule mpango mzima wa ugonjwa. Kwa hiyo hizi chanjo zimetarget kubeba ile taarifa ya ile spike protein kupeleka kwenye mwili. Kwa hiyo ina maana mwili wako unatengeneza zile kinga against ile sehemu muhimu ya ambayo anaitumia huyu kirusi kusababisha ule ugonjwa wa Uviko 19. Kwa hiyo inao uwezo mkubwa wa kupambana hata na haya mabadiliko ambayo yanatokea kwa kirusi.
Aha.
Yes.
Sawa sawa. Profesa, labda na daktari pia tutasaidiana hili swali. Kumekuwa pia na taarifa kwamba hii chanjo na hasa ya Johnson Johnson ambayo tunachanjwa kwamba kuna taarifa kwamba inasababisha pia damu kuganda. Bila shaka hilo mmelisikia, na nyinyi uzuri mmechanja.
Ndio.
Hii ikoje? NIMR mnafanya tafiti na daktari atatusaidia hapa, ina uhalisia gani hii?
Sawa, ni kweli kwamba chanjo ya Johnson and Johnson ilipopitishwa mwezi wa kule Marekani walipitisha mwezi wa 3 baada ya kupita kwenye majaribio ya kinga. Katika ilipoanza kuingia kwenye matumizi, watu wachache wachache kweli, pamoja na zile athari za kawaida tunaita maudhi yale, joto kidogo, homa kidogo, kichwa, uchovu, ukiacha hayo ambayo karibu chanjo zote hizi na hata zile ambazo sio za uviko watu wanapata.
Naam.
Hii ilitokea watu wachache katika watu milioni 1 waliochanjwa, watu 4 wa umri chini ya miaka 49 walipata hilo tatizo la damu kuganda, na mmoja wawili watatu walikufa, na ile ikasababisha mamlaka husika na hata wenye kiwanda Johnson Johnson wakasimamisha kuzisambaza, na hata Marekani wakasimamisha, nchi nyingine Ulaya kule wakasimamisha. Na walichofanya kiko kwenye utaratibu wa inapotokea taarifa ya aina hiyo, unatakiwa usimamishe, ufanye tathmini ya hiyo athari, ujue inatokana na nini, ili uweze kurekebisha. Pengine ni dose umempa nyingi au ndogo, au kuna watu makundi fulani ilibidi wasichanjwe na kadhalika. Kwa walisimamisha kwa siku 10.
Aha.
Kwenye zile siku 10 walizosimamisha kufanya tathmini, ndio wakaona kwamba kwanza haikujirudia, na wakakuta kumbe ni watu 4 katika watu milioni 1.
Naam.
Ukipiga kiasilimia ni asilimia 0.0004% ambao wamepata hiyo shida.
Sawa sawa.
Kwa hiyo usalama wa hii chanjo kwenye tatizo la damu kuganda ni asilimia 99.99 ngapi huko?
Naam. Aha.
Asilimia 100 toa ile yenye athari, unabaki na ile ya usalama 99.999 na kitu.
Ni asilimia kubwa, kubwa sana.
Kwa hiyo ni asilimia kubwa sana. Kwa hiyo ni tukio ambalo ni dogo mno. Ukiangalia watu wanaopata athari kwa kunywa aspirin au Panadol, ukapiga asilimia yake, sitashangaa ikiwa ni kubwa kuliko hii ya hilo tatizo moja la damu kuganda. Kwa hiyo baada ya ile tathmini ikaonekana kwamba bado manufaa ya hii chanjo ni makubwa kuliko hii athari ambayo ni ya nadra sana. Kwa hiyo wakaruhusu Chanjo iendelee kutumika. Marekani wakaruhusu, Ulaya wakaruhusu. Juzi juzi hapa mwezi wa 7 huu nimeona New Zealand nao wameruhusu, wameingiza pia kwenye utaratibu wao wa chanjo na nchi kadhaa.
Aha.
Kiasi kwamba Marekani sasa hivi zaidi ya watu milioni 13 wameshachanjwa kwa kutumia Johnson and Johnson.
Aha. Johnson sasa. Na katika muunganiko wa swali hili pia kuna taarifa zilikuwa zinazagaa hapa, kwa sababu hizi ndio taarifa ambazo zinawapa wasiwasi watu wa chanjo, na nyie serikali na nyinyi madaktari na profesa hapa Tanzania yote watu wachanjwe.
Ndio. Ndio.
Sasa ukiangalia wanasema baada ya miaka miwili sijui waliochanjwa, bila shaka mmesikia hizo. Daktari, bila shaka umesikia baada ya miaka miwili haita.
Wanakufa wote.
Unajua haya ni maswali mepesi mengine, lakini watu yanawapa shida wengine. Daktari
Ndio.
Ni kweli.
anatuambia vipi, ishawahi kutokea chanjo namna hiyo ama hili linatokea wapi sasa? Ama hofu tu?
Hizo ni hofu na uzushi, kwa sababu kuna watu wanapenda kuzusha vitu ambavyo wala hawana utaalamu navyo. Kwa hiyo nadhani ni kuwapuuza. Ni kuwapuuza. Sisi tunachoangalia ni ile uwezo wa chanjo kuokoa maisha na kupunguza vifo, kwa sababu watu tunapoteza wapendwa wetu, kwa sababu unakuta familia inapoteza watu watatu, wanne, na watu wanauza mpaka nyumba, kwa sababu sisi tunaokutana na wagonjwa ana kwa ana, mfano kama natoa tu mfano kama jana nilikutana na mama na kijana. Mama anasema nimedaiwa pesa nikashindwa kulipa, lakini nashukuru nikasamehewa, lakini kijana wangu sasa anaendelea vizuri. Kwa hiyo alikuja kwenye ile follow up, ile baada ya kutoka wodini, kwa hiyo anakuja ili tumwangalie maendeleo yake.
Tuangalie
Lakini pale pale na mimi nilipata muda, yani nafasi ya kuwa cancel kwamba okay, sasa kijana akishaimarika lazima naye apate chanjo, na mama amshauri mume wake, kwa sababu alikuwa anaogopa, naye aliniuliza kuhusu chanjo.
chanjo.
Nikamwambia mshauri mzee mwenzio aliyopo nyumbani au wale watu wote wakubwa waliopo pale, mchukue nafasi hii na nyinyi mwende mkachanje, kwa sababu mmeshajifunza somo kwamba gharama kubwa na mmenusurika kumpoteza kijana wenu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.